Wameachwa bila makao katika maeneo mbalimbali ya nchi kufuatia mvua inayozidi kunyesha na kusababisha mafuriko. Hali ya kutamausha imeripotiwa wananchi ambao wamepoteza makao na mali nyingine, wakielezea taharuki na kulilia serikali na wahisani kuwapa msaada wa kuokoa maisha. Haya yanajiri huku serikali kunradhi ikiendelea kutoa wito kwa wote wanaoishi nyanda za chini na maeneo yaliyo katika hatari ya mafuriko kuhamia sehemu zilizotengwa kuokoa maisha.
Mvua iliyotarajiwa kuleta baraka tele kwa wananchi ikiwemo wakulima sasa imegeuka kuwa yenye hofu na majonzi. Wakenya kutoka pembe tofauti nchini wameendelea kuathirika pakubwa kutokana na mafuriko yanayoendelea kuharibu makao yao, huku idadi ya maafa ikiendelea kuongezeka kwa kasi. Gavana wa kaunti ya Nairobi Johnson Sakaja ametoa wito kwa walioathiriwa kuhama na kutafuta makao mengine, lakini swali ni je, watu hao wanahama wakienda wapi ilhali hawana chochote wala lolote? Wakazi wa Samburu ni mojawapo wa watu walioathirika pakubwa baada ya mto wa Barsilinga kuvunja kingo zake. Mto huo uliharibu barabara la Marera Luamba ambayo ni barabara kuu ya kaunti hiyo na kufanya wakazi kukosa kuendelea na shughuli zao za kila siku kwa siku 2 sasa. Wakazi hao wametoa wito kwa Rais William Ruto na Waziri wa Uchukuzi Kipchumba Murkomen kuzuru mahali pa tukio hilo na kuwasaidia kwa kuwa mto huo umekuwa ukiwasumbua kwa muda mrefu sasa.
Nauliza serikali, Ruto uko wapi? Tafadhali, tafadhali kuja utusaidie. Sisi ni wakina mama, mpaka sasa hivi tumewasha watoto nyumbani, hakuna mtu amewasaidia.
Kwingineko, siku chache tu baada ya wakazi wa Athi River kufurushwa kutoka makwao kutokana na mto Athi kuvunja kingo zake, serikali ya kaunti ya Machakos imejitokeza kusaidia familia zilizoathirika kwa kuwaletea chakula na vitu vingine. Wakizungumza wakati wa zoezi la usambazaji wa chakula, serikali ya kaunti hiyo pamoja na washikadau wengine walisema hali ya mafuriko inazidi kuwa mbaya, huku wakitaka watu wanaoishi katika kingo za mto huo kuhama na kutafuta mahali pengine.
Hii mvua bado iko mpaka next June. Mnajua June, second week of June. So tutakuwa pamoja na tunaomba mkae mahali iko safe, msiende mahali tuliwatoa jana, kwa sababu hatari bado ziko.
Aidha, Wakenya wamehimizwa kuchukua fursa ya mvua hii kupanda miche ili kupunguza maafa ya mafuriko. Wahifadhi wa Greens of Africa Foundation wameshirikiana na benki ya Equity ili kupanda miche milioni 30. Maafisa wa KDF aidha walijiunga na shirika hilo kupanda miti ambayo itawasaidia katika mafunzo yao ya kijeshi.
Na tumeshirikiana na vikundi tofauti tofauti hapa katika Mida Creek, na kwa hii siku ya leo tuko na wenzetu ambao wametuhifadhi, tumeweza kushirikiana ili kufanya hii restoration kupitia kwa ufadhili wa Equity Bank.
Ibi Kadenyi, Runinga ya Look Up.